Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Mpendwa mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV, nakukaribisha tena kwenye kipindi cha Ufalme wa Mungu. Na sehemu ya kwanza tulisoma kuhusu ufalme wa Mungu na leo tutaendelea pale. Jina langu ni Kuhani Peter Buajri wa madhabahu ya Ushindi Msalabani Duniani iliyoko Kigamboni na ambayo inapanuka kufika dunia nzima. Na nyuma ya kamera ni mtumishi David Shabani ambaye anawezesha kipindi hiki kuruka. Nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki. Karibu na tuanze kwa maombi, tukiomba kwa ajili ya Mungu kutuwezesha kusema neno lake na kulifafanua neno lake kama apendavyo. Basi na tuombe kwa pamoja. Mungu atusaidie. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru tena kwa sababu ya mtazamaji yeye atazamaye sasa na atakayetazama baadaye, na kuomba neno hili liwe uzima kwake, na yeye atazamaye na kuamini ile haja ya moyo wake Mungu kapate kuitimiza, ili kajulikane tena ya kwamba unalitazama neno lako ukapate kulitimiza. Katika jina la Yesu Kristo, kila mpango wa ibilisi na uvunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, na ruhusu mapenzi yako tena yakapate kutimia. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tukasema amen, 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 amen. Vizuri. Sehemu ya kwanza nilianza kutoa utangulizi juu ya ufalme wa Mungu duniani. Na leo nataka ni summarize kwa haraka kidogo, alafu tuendelee. Nilisema mambo machache kwa ajili ya wewe ambaye inawezekana ndio unatazama sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, labda ukutazama sehemu iliyopita. Nilisema katika sehemu ya kwanza kwamba Mungu ni mfalme. Na nikasema kwamba mfalme ni tofauti na rais wa nchi, tofauti na makamu wa rais, tofauti na waziri mkuu. Rais hamiliki nchi anayoitawala, lakini mfalme anamiliki territory yake ambayo yeye anaitawala. La kwanza. La pili nikasema kwamba neno la mfalme linakuwa sheria. Kwa mfalme akisema lile neno linatekelezeka. Ndio maana Biblia inasema nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Nasema neno langu halitanirudia bure katika Isaya 55. Cha tatu nikasema Yesu alizaliwa ni mfalme. Tukasoma Yohana 18 mstari ule wa 33. Yesu anajibu anasema, kwa ajili ya kuwa mfalme mimi nalizaliwa. Kwa ajili ya kuwa mfalme mimi nalikuja. La nne nikasema muhimu sana, Yesu hakuanzisha dini yoyote. Yesu hakuanzisha dini yoyote. Dini tumeanzisha sisi wanadamu, lakini yeye hakuanzisha dini yoyote. Tukasoma Mathayo 4:17. Yesu anasema nilikuja kutangaza ufalme wa Mungu. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa Yesu hakuanzisha dini yoyote. Na kwa hiyo dini ni muhimu kwa ajili ya kukupeleka karibu na Mungu. Lakini ukikaa karibu na dini sana itakukosesha kumwona Mungu, kwa sababu itaweka mambo yake na ile neno la Mungu ambalo ni sheria hautakuwa unalifuata tena. Na mwisho nikasema mfalme anazaliwa ni mfalme, hapigiwi kula wala hachaguliwi. Na kwa vile anazaliwa ni mfalme, hata ukimkataa haachi kuwa mfalme kwa vile wewe umemkataa. Anazaliwa ni mfalme na anakuwa ni mfalme wakati wote. Na kwa hiyo tunapokuwa sisi tunajifunza Ukristo, inatupasa kujua kwamba tunapoongelea Mungu, tunapoongelea Yesu Kristo, tunazungumzia mfalme. Na ninapoanza somo hili nianze kukwambia mfalme. Mfalme anakuwa ni bwana. Mfalme na anakuwa ni bwana. Lakini pia anakuwa anamiliki lile eneo ambalo yeye ni mfalme. Kwa mfano, Zaburi ya 24 mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema maneno haya: dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Fikiria, katika vitu vinavyoijaza dunia, sisi wanadamu ni wamojawapo tunajaza dunia, na sisi ni mali yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema tunamjua Mungu, inatupasa kusoma vizuri Biblia na kuelewa dunia na vyote viijazavyo ni mali yake. Na Biblia inasema katika viumbe ambao Mungu aliwaumba, alimpa mwanadamu ufahamu mkubwa kuliko viumbe vingine. Na kwa hiyo akamwambia mwanadamu, tawala hivi vitu vya duniani kwa niaba yangu. Maana yake ni kwamba Mungu anatuamini sisi tutawale kwa ajili yake, na kila anayetawala anamiliki ni mfalme. Maana yake yeye anaposema mimi ni mfalme wa falme, sisi ni wafalme wadogo hapa duniani, yeye ni mfalme mbinguni na duniani. Ndio maana Biblia inasema the King of Kings, mfalme wa falme. Kosa kubwa ambalo wanadamu tunafanya ni kuamini kwamba vile vitu ambavyo navimiliki mimi ni vyangu, tukasahau kwamba navimiliki tu kwa ajili yake, si kwa ajili yangu, lakini kwa ajili yake. Na kwa hivyo inapofika wakati wa kumtolea yeye, tunajiuliza, sitatoa hiki kwa sababu ni changu. Lakini kimsingi sisi ni wake, na vile tulivyo navyo na vyenyewe ni vya kwake. Tunapojua siri hii, namna ya maisha yetu inabadilika. Sisi ni wa kwake, na vile tunavyomiliki na vyenyewe ni vya kwake, kwa maana una shamba, una kiwanja, viwanja, gari, magari, nyumba na kadhalika na kadhalika, na vyenyewe vile ambavyo unavyo ni vya kwake. Ni vya kwake kwa namna gani? Dunia na vyote viijazavyo ni mali yake. Dunia na vyote viijazavyo ni mali yake. Kumbe kama kile nilicho nacho mimi ni cha kwake yeye, basi sina cha kujivunia. Nasema utukufu na uwe kwako, heshima ni zako Bwana, kwa sababu kila nilichokuwa nacho mimi ni kwa utukufu wake. Majira haya nitarudi tena wakati mwingine kuzungumza kuhusu unapomiliki vitu kwa ajili ya Bwana maana yake ni nini. Lakini nikupe kwa ufupi. Sikiliza. Unapojua kwamba ufalme wa Mungu umekuamini kukumilikisha kitu au vitu ulivyo navyo, inapofika wakati wa kumtolea Mungu hauhesabu natoa kipi na sitoi kipi, kwa sababu mfalme wa wafalme amekuamini akaviweka vile vitu kwenye himaya yako ili uvimiliki na uvitumie kwa ajili yake. Na kwa sababu hiyo sasa, kama ukivitumia kwa ajili yake kwa uzuri zaidi, basi atakuamini na kukuongezea vingine zaidi ya vile ulivyo navyo. Lakini akigundua kwamba amekuamini lakini hauvitumii kwa ajili yake, ndio maana Yesu anasema aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye ana kidogo, hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa, kwa sababu haukitumia kwa ajili ya aliyempa. Na hapo tunasahau sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV, hiki ni kipindi cha Ufalme wa Mungu. Jina langu ni Mchungaji Peter Buajri na nyuma ya kamera ni David Shabani. Tunakuletea kipindi cha Ufalme wa Mungu Duniani ili tujifunze kwa pamoja. Nataka tuendelee kidogo. Nilikuwa nasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na pengine nirejee kwenye neno. Unaweza kusema mbona sijasikia nasoma neno? Nimesema Zaburi 24 na unaweza ukatazama ukipata nafasi ukasoma mwenyewe. Lakini sasa hivi nataka twende Wafalme wa Kwanza sura ile ya 6, na nataka tusome mstari wa 19 na mstari ule wa 20. Wakorinto wa Kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 19. Biblia inasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa ufunuo wa neno hili. Wewe si mali yako mwenyewe, lakini wewe ni nani? Wewe ni roho ikaayo ndani ya mwili. Na Biblia inasema kwamba wewe si mali yako mwenyewe. Maana yake ni kwamba unapoanza kuelewa kwamba wewe ni mali ya Mungu, hata namna ambavyo unaendesha maisha yako inaanza kubadilika. Wakristo wengi hatujaelewa siri hii. Namna unavyomtumikia Mungu inaanza kubadilika. Namna ambavyo unamtolea Mungu inaanza kubadilika, kwa sababu unagundua mimi si mali yangu mwenyewe. Mimi ni mali yake yeye. Kwa hivyo ana uamuzi wowote kwa jambo lolote juu yangu wakati wowote atakapotaka. Unapogundua na kuelewa, na Mungu akusaidie kufungua ufahamu ili upate kuelewa. Unapogundua kwamba mimi si mali yangu mwenyewe, namna ambavyo unamtumikia Mungu inaanza kubadilika. Namna ambavyo unamuelewa Mungu na kuanza kumtumikia inaanza kubadilika. Ndio maana sasa nafundisha somo hili ili tutoke kwenye mafundisho mepesi mepesi twende kwenye mafundisho magumu. Mtume Paulo anasema mtoto mdogo hupewa chakula laini. Sasa unapoanza kuwa Mkristo imara lazima ujifunze ukweli kwamba mimi ni mali ya Mungu. Tazama kitu Yesu anasema Mathayo sura ya 6. Natamani twende pale. Wanamuuliza mitume wake, anasema Mwalimu, tufundishe namna ya kusali. Alafu anaanza kuwafundisha. Nataka ufungue Biblia yako twende kwa pamoja kile kitabu cha Mathayo sura ya 6. Nataka tusome kwa pamoja mstari wa 9. Yesu anawaambia, basi ninyi salini hivi. Mara nyingi tunasali sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hatufikirii na kuelewa na kupata ufunuo nini maana yake. Yesu alipotuambia tusali sala hii alikuwa anamaanisha nini? Lakini tazama, nikusaidie kidogo kile kidogo ambacho na mimi najua. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Soma Biblia yako vizuri. Ufalme wako uje. Kumbe tunapoomba kwa Mungu Baba tunatambua ya kwamba yeye ni mfalme, yeye ni mfalme. Na tunaposema ufalme wako uje, namba moja, tunathibitisha kwamba yeye ni mfalme. Namba mbili, tunathibitisha kwamba yeye yuko juu. Namba tatu, tunathibitisha kwamba ufalme wake uko juu mbinguni. Lakini majira haya kwa ajili yetu tunataka ufalme wake ushuke kutoka mbinguni uje duniani. Kwa maana nyingine, Mungu atawale duniani pia kama atawalavyo mbinguni. Sijui kama unaposali hii sala unaelewa maana yake ni nini, kitu ambacho unakiomba. Lakini anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme. Zingatia somo letu ni ufalme wa Mungu duniani. Ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Maana yake ni kwamba tunataka kuwe na extension ya ufalme wa Mungu duniani kama vile ambavyo uko mbinguni. Kwa maana nyingine, tunataka utawala wa duniani, utamaduni wa duniani uwe ni utamaduni wa kifalme ule wa mbinguni. Namna tunavyoishi, namna tunavyosema, namna tunavyoongea, namna tunavyofanya kazi kama malaika wafanyavyo mbinguni. Ndio maana tunasema ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Somo hili ni la muhimu sana kwenye maisha ya kila Mkristo, hasa hasa kama unataka kumuona Baba wa mbinguni, ukatoka kwenye mafundisho ya rejareja ukaingia kwenye mafundisho yanayosema ufalme na nidhamu katika ufalme. Maana yake nini? Tunaposema ufalme wako uje, sasa katika ufalme kuna sheria, kuna utamaduni, kuna mila, kuna uchumi, kuna kila kitu. Tunataka dunia itawaliwe, iwe influenced na utamaduni wa mbinguni. Sikiliza nikwambie kitu. Labda nikitumia mfano hutanielewa. Zamani kulikuwa na utawala wa wakoloni. Kuna nchi zilitawaliwa na Uingereza, Ujerumani, na kadhalika na kadhalika. Ureno, Ulaya walitawala. Na kuna kitu nataka ugundue.
Unaona, Tanzania leo tunasema lugha yetu ya pili ni Kiingereza, tunaongea Kiswahili, lugha yetu ni ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza ilitoka wapi? Lugha ya Kiingereza ilitoka Uingereza, kwa sababu Malkia alikuwa anatawala Tanzania. Ile influence yake, ile kule kutumiliki sisi, tunaanza na kuongea lugha yake. Kwa hivyo tunaanza kuongea Kiingereza, si kwa sababu Kiingereza ni lugha yetu, lakini kwa sababu Kiingereza ni ya mfalme aliyekuwa anatutawala, Malkia wakati ule. Labda nikueleze tena, unaelewa Burundi na Rwanda walikuwa wanatawaliwa na Ufaransa. Lugha yao ukiacha Kinyarwanda na Kirundi wanaongea Kifaransa. Maanake Mfaransa alipowatawala aliwapa na lugha yake, wakaanza kuitumia lugha yake. Ninaposema utamaduni namaanisha pamoja na lugha na namna tunavyoongea, tunaanza kuongea kwa lugha za mbinguni, lugha za malaika. Ufalme wa Mungu uje. Unaona, Tanzania tunakunywa chai sana. Ukienda Uingereza utakuta wanakunywa chai. Maana tulianza na kurithi namna Waingereza wanavyoishi, utamaduni wa Waingereza tukaanza kurithi katika maisha yetu. Unaona, na mavazi, wakati ule ukoloni ndio unaisha, kama wanavyokata wei, wanapitisha chanuo, wanatenganisha nywele hapa. Ndivyo Waingereza walikuwa wanafanya, na sisi tukaanza kuiga utamaduni ule ule wa mbinguni. Tunaposema ufalme wa Mungu uje duniani, maana yake tunataka the influence ya mbinguni ije duniani. Sasa kuna tofauti hapa kati ya dini unayoiamini na ufalme wa Mungu, kwa sababu dini itakupa sheria zake, na ukishafuata sheria za dini hau influenced na utamaduni wa mbinguni. Maana yake ni kwamba tunapoanza kumjua Mungu, namna tunavyoongea, namna tunavyoishi, namna tunavyofanya kazi inakuwa influenced na utamaduni na sheria za mbinguni. Hiyo ndiyo maana ya ufalme wa Mungu uje. Na unapoanza kuelewa haitakusumbua, kwa sababu ghafla unahama kutoka kwenye kuamini maneno ya mwanadamu, unaanza kuamini maneno ya mfalme, kwa sababu kila neno asemalo yeye ni kweli na kila neno asemalo yeye ni amina. Sasa nasema haya ili uelewe jambo. Sikiliza, nilikuwa nakwenda kwenye Mathayo 6 na tumesoma pale mstari wa 9, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Manake mapenzi yake yeye mfalme yatimizwe hapa duniani kama vile yanavyotimizwa mbinguni. Mpendwa mtazamaji, hiki ni kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani na unatazama Ushindi Msalabani TV. Mafundisho haya yanalenga kukusaidia kujua wewe kama Mkristo unatakiwa kuishi maisha namna gani, lakini elimu unayopaswa kuwa nayo. Nimesema Yohana 18, kuna watu wanajisumbua na kujihangaisha, wanasema Yesu alikuwa nabii kwa mfano, wanasema Yesu alikuwa ni mwalimu, hasa wale wa upande wa pili wanasema nabii Yesu, nabii Isa. Sikiliza nikwambie. Yesu wa Biblia hakuwa nabii. Yesu wa Nazareti wa Biblia hakuwa nabii wala hakuwa mwalimu, ila function ya ualimu alifundisha, lakini hakuwa mwalimu wala hakuwa nabii wala hakuwa mtume. Katika Yohana 18 anasema kwa sababu ya haya yapi? Ya kuwa mfalme mimi nalikuja. Kwa hivyo yeye ni mfalme, na whether unakubali yeye ni mfalme au hukubali, haimbadilishi kuwa mfalme. Anaendelea kuwa mfalme kwa sababu kwa ajili ya kuwa mfalme alikuja. Na ndio maana alipokamatwa na viongozi wa dini wakampeleka kwa mkuu wa sinagogi, wakamhoji, hakujibu neno. Kwa nini hakujibu neno? Yeye ni mfalme, anahojiwaje na watu wa kawaida tu? Akanyamaza kimya. Alipopelekwa kwa Pilato, sasa ghafla akaanza kujua, alisema hapa naongea na mamlaka ya kifalme. Labda kwa leo niishie hapo, nitarudi tena kuendelea katika Mathayo sura ya 6. Ungana nami katika kipindi kitakachofuata siku ya Jumamosi majira ya saa 4, Na kwa leo natamani kuishia hapa. Mungu akubariki kwa kusikiliza kipindi cha Ufalme wa Mungu Duniani. Na hii ni Ushindi Msalabani TV, na mimi ni kuhani mkuu wa madhabahu ya Ushindi Msalabani Peter Buajri, na nyuma ya kamera ni mtumishi David Shabani. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tuungane tena katika kipindi kitakachofuata, sehemu ya tatu ya somo la Ufalme wa Mungu Duniani, siku ya Jumamosi majira ya saa 4. Mungu nakubariki, nikuombee uende na amani ya Bwana, na usikose kujiunga na kipindi tena siku nyingine. Lakini kumbuka, tunapanua hema la Ushindi Msalabani, na kuna namba za simu utaziona zinapita hapo. Ikiwa utabarikiwa kutoa sadaka yako kwa ajili ya kujenga hema la Bwana, basi utatuma sadaka yako kwenye simu hiyo hapo, na utaandika jina lako ili tuombee jina lako kwenye madhabahu ya Ushindi Msalabani, na Mungu atakubariki. Sina mashaka na Mungu ninayemtumikia na muamini sana. Na Mungu akupe amani ya moyo kujiunga na kusubscribe kwenye vipindi vyetu, ili kila tunaporusha vipindi upate kujua yaliyojiri. Baba yangu na Mungu wangu, nakubariki tena kutukuza kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye anatazama kipindi hiki, na kuomba Baba umbariki, mkono wako uwe juu yake na uso wako umwangazie, usimpungukie, na yeye sawasawa na anavyoamini ukampe sawasawa na imani yake. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na wote wakasema amen, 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 amen.